Maneno saba ya Yesu msalabani. Yesu anatangaza kwa habari ya matunzo ya mama yake, matunzo ya familia. Yohana 19, Yohana 19, 26, 27 anazungumza kwa habari ya Yohana amtunze mama yake. Na tulizungumza haya katika wiki zile ambazo tulikuwa tukitafakari kwa habari ya familia. Tunaitwa kutunza familia. Yesu akiwa anateseka msalabani, anamkumbuka mama yake. Wewe uteseki, umemsahau mama yako. Unakaa kwenye kiyoyozi, umemsahau mzazi wako kabisa. Unakaa kwenye kiyoyozi, unakaa kwenye tiles, umesahau wazazi wako. Hapa yuko msalabani, ana taji la miba, anapita kwenye dhiki, anapita kwenye mateso, anaikumbuka familia yake. Na watu wanaotesa familia sio wanaopita kwenye mateso. Watu wengi wanaotesa familia wanapita kwenye raha, kwa sababu huwezi kuwa mzinzi unaumwa. Mwambie mwenzako unamuelewa mchungaji. Haleluya. Kabisa, huwezi ukawa mzinzi wakati nini? Unaumwa. Si ndio? Kabisa, haiwezekani. Huwezi kuwa mwizi wakati afya imegoma. Unaweza kuvunja nyumba ya mtu wakati afya iko vizuri. Kabisa. Unaweza kufoji wakati akili iko vizuri, si ndio? Kwa hiyo wengi wanaotengeneza mateso wapo kwenye neema ya afya, wapo kwenye neema ya uzima. Alafu ile neema aliyopewa haitumii kujenga, anatumia kubomoa. Mungu wetu na atukuzwe.